Anaonekana dada mmoja hivi boss lady yuko kwa photographer mmoja hivi anaitwa Owen. Wapo kimahaba zaidi, mapenzi mazito. Wamekaa kwenye kochi hapa, wako wanakisi bana. Punde kidogo bidada anashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Anamwota mshikaji wetu anaitwa Owen, ni photographer fulani hivi maarufu kinoma hapa mjini. Sasa ilikuwaje mpaka bidada anafikia hatua ya kwanza kumuota jamaa yetu Owen? Na huyu dada ni CEO wa kampuni moja hivi kubwa kinoma hapa town, alafu kampenda mshikaji wetu mpiga picha tu. Na ilikuwaje sasa mpaka akajikuta kwenye mapenzi mazito mpaka usiku akilala anamuota mshikaji wetu? Usiondoke karibu ya TV yako ama simu yako. Hii ni Voca Simulizi, mimi ni Topazo Dice. Let's do this. Asubuhi moja hivi kazini kwa Owen. Owen anatoka mara moja, kuna sehemu anaenda. Akakutana na huyu dada hapa nje. Wakagongana bana kwa sababu alikuwa haonani. Akadondosha bahasha zake pale, jamaa akamsaidia kuziokota. Alafu akamwambia mimi naitwa Owen. Bidada akamwambia mimi naitwa Alexandra. Basi haina shida. Wakapishana pale akaondoka. Bidada akaingia humo ndani, akakutana na huyu dada reception hapa. Akamwambia amekuja kupiga picha mara moja kwa ajili ya brand ya kampuni yake. Bidada akamwambia anayetakiwa kupiga picha ametoka mara moja, kwa hivyo kama utaweza kumsubiri haina shida. Wakati mazungumzo yanaendelea, Owen akarudi tena hapa ndani, kuna kitu alikuwa amesahau. Basi bidada ikabidi amuombe tu mara moja, ikiwezekana ampige picha sasa hivi, kwa sababu Owen alikuwa anatoka, kuna sehemu anaelekea. Jamaa ikabidi akubali kwa sababu ni kazi na ndo kazi yake. Wakazama studio kule, mambo ya picha yakaanza. Jamaa amempiga picha nyingi tu za kutosha. Ukafika muda wa kwanza kuchagua picha sasa. Bidada akachagua picha ambazo amezipenda, ambazo zimetoka vizuri, zitakazoendana na tangazo lake. Lakini Owen naye kuna picha zake kama photographer ambaye amezipenda na akawa anamshauri bidada aweze kuchukua zile pale, lakini bidada hakupendezwa na zile picha ambazo Owen anachagua. Basi bwana, pakana mbishano pale, bidada mwisho wa siku akamaindi bwana, kwa sababu Owen anamlazimisha bidada achukue picha ambazo yeye hajazipenda. Bidada akamwambia mimi nitaacha email yangu hapo, ukishazifanyia kazi utanitumia. Alafu bidada huyo akasema. Ilipita kama siku moja hivi, bidada kasubiri picha zake kwenye email hazioni, na anatakiwa aziposti leo kwa ajili ya brand. Amesubiri zile picha kwenye email hajaziona. Bidada kajaa sumu kinoma, ikabidi amfate Owen kule kule kazini kwake. Amemind kinoma, akafika pale kaanza kumchamba kinoma huyu dada hapa reception. Anamwambia muite bosi wako, kwa nini mimi nimesubiri picha muda wote huo hamjanitumia mpaka sasa hivi, na nilimwambia nataka nizitume leo. Sasa yale makelele Owen akasikia kule ndani, akatoka akafika akaanza kumuuliza bidada acha amtukane pale Owen, kamtukana kinoma. Jamaa akamwambia mbona picha mimi nimeshakutumia, hii si ndo email yako? Bidada alivyocheck ile email akamwambia hiyo ndo email ambayo mimi nilikutumia. Kumbe zile picha hazijamfikia bidada Alexandra kwa sababu alikosea herufi moja. Jamaa akagundua tu ameshazingua, ikabidi aombe msamaha. Tafanyaje sasa? Bidada ndo hivyo kawa mkali kinoma, hakuelewa na akamwambia nitumie hizo picha sasa hivi. Alafu huyo akasepa. Basi jamaa akabaki tu kujilaumu juu ya makosa ambayo ameyafanya. Alafu huyo akarudi zake ofisini. Mida fulani hivi ya mchana, Owen yuko na mshikaji wake Chris, huyo hapa kwenye gari. Owen anamhadisia Chris kituko chote kilichotokea leo kazini cha bidada Alexandra. Chris akawa anamtuliza tu mshikaji wake aache wenge kwa sababu wanawake ndo wako hivyo. Lakini Owen akamwambia Chris kwamba lakini ni bidada fulani hivi mzuri mwanangu, ni mrembo kinoma, pamoja na kwamba amenitukana lakini haina noma. Chris akawa anashangaa, yani mdada akutukana alafu bado unamsifia ni mzuri, ana uzuri gani sasa? Jamaa akamwambia kutukanwa ni moja ya changamoto tu za kazi, kwa hivyo haina noma, ila hiyo haiondoi uzuri alionao, na pia natamani ningekuwa karibu naye kwa sababu umempiga picha, naamini hizo picha atazipenda na anaweza karudi siku nyingine. Mida fulani hivi ya usiku anamwaza kinoma bidada Alexandra, na kwa sababu alikuwa luzana hakuchukua hata namba ya simu, ikabidi amtafute kwenye Instagram. Kamtafuta kinoma, baadaye akamuona bana, akaanza kumwangalia picha zake zingine za zamani, ni bidada fulani hivi mzuri kinoma, jamaa amevutiwa naye. Basi alichokifanya, zile picha ambazo amempiga alikuwa nazo kwenye simu, akaposti kwenye Instagram yake, alafu akamtagi ili akishaona kule Alexandra aone kitakachotokea ni nini. Upande wa pili huku kwa bidada Alexandra, na yeye ameshindwa kulala, anajilaumu kinoma kwa kitendo ambacho amekifanya. Kaenda kamtukana mkaka wa watu wakati ni makosa ya kibinadamu tu, amekosea herufi moja, badala ya kuandika E akaandika A. Sasa ndo maana picha zilichelewa kufika. Akawa anajilaumu tu pale kwa nini ameenda kumtukana mkaka wa watu pale kazini kwake. Lakini pia akawa anakumbuka kitendo cha Owen, pamoja na Kwamba amemtukana vyote vile, ila Owen hakumjibu kitu chochote kibaya, zaidi alimwomba tu msamaha. Basi bidada akagundua kwamba Owen ni mshikaji fulani hivi poa sana. Kile kitendo kikamvutia kinoma bidada. Punde kidogo ikasikika notification kwenye simu yake. Alivyofungua hivi akaona kwenye Instagram yake kuna mtu amemposti alafu amemtag. Bidada alivyoangalia hivi akagundua ni Owen bana, akafurahi kinoma yani, na akacomment pale chini kwamba my best photographer. Haya bana, mdogo mdogo chuki inaanza kugeuka upendo. Haya ndo anaanzaga hivyo hivyo. Bidada akafurahi kinoma na kile kitendo cha kupostiwa kwenye Instagram ya Owen alafu akawa tagged. Alifurahi kinoma. Upande wa pili huku Owen naye akaona ile reply ya bidada akafurahi kinoma yani. Haya bwana, hiyo siku ikapita. Kesho yake hii hapa bidada yuko ofisini kwake hapa bana. Nilikwambia ni CEO mkubwa kinoma. Anakuja assistant wake hapa, anampa maelekezo na maendeleo fulani vya kampuni yake, lakini akamwambia kwamba madesigner wa kampuni wanahitaji picha zingine kwa ajili ya brandi ya bidhaa mpya ambayo wametengeneza. Bidada akamwambia, da, mbona leo nimebanana kinoma. Assistant hapa akamsisitiza madamu wake inabidi ajitahidi hizo picha zipatikane leo. Basi bidada akakubali, akamwambia haina noma. Bidada si anajua yuko Owen pale, ataenda tu chap, ataenda kupiga picha alafu kila kitu kitaenda vizuri. Upande wa pili huku Owen naye ndo anafika kazini hapa, anafika anasalimiana na udada hapa mapokezi, alafu anampa bahasha bana. Owen alivyousoma hivi akaona ni habari fulani hivi za kupandishwa kwa kodi. Da, jamaa akawa frustrated kinoma yani, kwa sababu huyu mzee amekuwa akimsumbua kinoma, leo la umeme, kesho la maji, sasa leo tena anampandishia kodi ya nyumba. Da, jamaa ikabidi ampigie simu pale angalau aweze kumwomba kumpunguzia kodi, maana da, hii ni too much, na ukizingatia yeye ni mpiga picha tu hapa mjini. Lakini mzee kwenye simu akakataa kata kata. Jamaa ikabidi awe mpole tu, alafu huyo akaenda zake ofisini kwenda kukaa bana. Mida fulani hivi ya mchana, bidada Alexandra amekuja kupiga picha bana kwa ajili ya bidhaa yake mpya kama alivyoelekezwa na sekretari wake. Lakini huyu dada mapokezi hapa akamwambia anasikitika kumwambia kwamba leo hawapigi picha kwa sababu kuna changamoto kidogo hapo kazini kwao, kwa hivyo ajaribu kwenda studio nyingine. Alexandra akashangaa kinoma hizi taarifa kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambayo alikuwa anaitegemea kwa ajili ya kupiga picha kwa ajili ya brand yake mpya. Akabidi amuulizie Owen yuko wapi. Bidada akamwambia Owen yuko ofisini kwake. Alexandra akaomba aonane na Owen angalau amsikie kwa nini leo hapigi picha. Basi bidada akamruhusu moja kwa moja, akaingia hadi ofisini kwa Owen. Amefika hapa moja kwa moja akataka kujua kwa nini leo hawapigi picha. Owen akamweleza kila kitu. Mmiliki wa hili eneo hapa ambapo anafanya kazi amempandishia kodi bana, ndio maana ameamua kupafunga hapa kwa muda aone kwanza anapata wapi hiyo kodi ya kumpatia baba mwenye nyumba yake. Bidada akamuuliza baba mwenye nyumba yako ni nani? Owen akamwambia ni Mr. Oleyo wale. Alexandra akamwambia huyo mzee anamfahamu na hivyo anaomba ampige picha zake na afu baadaye ataongea naye mzee waone wanafanyaje. Jamaa akamwambia utaongea naye kwa namna gani? Unaweza ukanisaidia kumwambia nipunguzie kodi? Bidada akamwambia ya, mimi nitamuomba akupunguzie kodi. Basi jamaa akafurahi kinoma, moja kwa moja akaenda kumpiga picha zake alizokuwa anazitaka. Kampiga picha we, picha nyingi tu za kutosha ili aweze kuchagua kwa ajili ya brand yake. Amempiga picha za kutosha tu. Baadaye zoezi la picha limeisha, bidada amerudi nyumbani hapa, anakumbuka tu zile moment za mshikaji wetu mule studio. Bidada tayari kampenda kinoma mshikaji wetu, lakini ndio hivyo jamaa bado hajamwambia, japo Owen naye anahisia naye. Haya, tuendelee kutazama. Mida fulani hivi kweli anajiandaa kulala, bidada Alexandra akampigia simu Mr. Oluyowale akamwelekeza lile tatizo la Owen. Oluyowale hakuwa na namna kwa sababu anaongea na CEO mkubwa tu, ikabidi akubali bana kweli kuweza kupunguza ile kodi. Tatizo la Owen likawa solved. Haya bwana, kesho yake asubuhi asubuhi tu hii hapa bidada anatoka zake anaenda kazini, anakutana getini hapa na mama yake amekuja bana, yuko na msaidizi wake hapa, amebeba begi lake anamuingiza ndani. Bidada kana shangaa tu, mama, mbona hujaniambia kama unakuja? Akamwambia mimi sinakuja kwa binti yangu, kuna haja gani ya kukwambia? Ikabidi warudi hadi ndani pale. Lakini sasa kwa sababu bidada alikuwa anaelekea zake kazini, akamwambia mama, baki hapa, mimi nitakukuta baadaye. Alafu bidada huyo akatoka zake, lakini ameshangaa kinoma na ujio wa mama ambao ni surprise bila hata kumwambia. Basi bidada alivyoondoka, mama ikabidi amuite huyo mfungua geti hapa, akamuuliza maswali mengi kinoma, lakini swali kubwa akamuuliza hivi, wewe umeshawahi kumuona hata mwanaume yoyote humu ndani? Jamaa akamwambia mimi sijawahi kuona mwanaume yeyote anaingia humu ndani. Mama akupendezwa kabisa na hiyo taarifa, afu akamwambia basi unaweza kaenda. Jamaa akaondoka. Mama akaanza kuwaza kinoma pale, huyu binti ameshakuwa, ana kazi nzuri, inabidi aolewe, anipe mimi wajukuu. Mama anataka wajukuu bwana, alafu bidada yuko bize na kazi tu. Haya bwana, Bidada hiyo siku alirudi zake usiku, hakutaka kumsumbua mama, kwa hiyo akafikia tu akalala. Asubuhi hapa imekucha, Jumapili fulani hivi imepoa. Mama ameamka zake mapema, yuko hapa sebuleni anaangalia TV. Bidada naye amejiremba, amependeza kinoma, anatoka out kwa sababu weekend leo. Mama yake akafika pale anamsifia sifia tu pale binti yake. Alexandra akamwaga mama yake pale, basi akawa anaondoka. Wakati anaondoka, mama mtu akamsisitiza binti yake afanye mpango wa kupata mwanaume aweze kuolewa, umri unaenda. Basi akaondoka bana. Weekend imeenda kama jinsi ilivyoenda. Kumbe alienda kukutana na Owen bana. Sasa mida ya usiku hivi Owen anamrudisha nyumbani hapa. Bidada akafika kashuka kwenye gari kaingia mpaka ndani. Kumbe mama mtu yuko hapa alikuwa anamchungulia binti yake. Alivyoingia mama akataka kujua yule ni nani aliyomleta kwenye gari. Alexandra akamwambia mama, hata usijali, yule mimi ni rafiki yangu tu, hamna chochote kinachoendelea. Rafiki yako ndo akulete mpaka nyumbani afu usiku huu? Bidada hakutaka kuendelea kumsikiliza mama yake, maana anajua mada za mama yake. Anataka tu apate mwanaume ili aweze kumuoa ili amletee wajukuu. Sasa bidada hakutaka kuendelea kumsikiliza mama yake, akamwambia mama, mimi nimechoka, naomba nikapumzike. Alafu huyo akasepa zake bwana. Alexandra hana jibu sahihi yule ni nani, kwa sababu jamaa hajai kumwambia kama anampenda, japokuwa kila mmoja anahisia na mwenzake. Muona eh? Haya bwana. Asubuhi hapa binti ametoka zake jogging, anaanza kujiandaa ili aende akaoge. Punde kidogo mama yake akaingia hapa, kuna harusi. Mama mtu amependeza kinoma, amekuja kumwambia binti yake naye ajiandae ili waongozane pamoja. Bidada hakutaka kwenda kwenye hiyo harusi japokuwa ni ya rafiki yake, akasingizia kichwa kinamgonga kinoma. Mama mtu anataka aende na binti yake angalau kwenye mkusanyiko wa watu wengi kule anaweza akakutana na bwana naye akaolewa siku moja, lakini binti hakutaka kabisa na akamdanganya mamake kwamba kichwa kinamgonga, hivyo akamwomba mamake aende peke yake. Basi bana, mama mtu akaelewa, akatoka zake akaondoka. Mida fulani hivi ya usiku, bidada Alexandra ametembelewa na rafiki yake huyu hapa anaitwa Juliet. Wanapiga piga story hivi kuhusiana na habari za Owen. Bidada Juliet akawa anataka kujua kila kitu kinachoendelea kuhusiana na Owen. Alexandra akamwambia, mimi nina hisia na yeye ndio. Mimi ni mwanamke, siwezi kumwanza yeye kumwambia. Yeye kama mwanaume inabidi aanze kuniambia mimi. Bidada ana complain pale kinoma. Basi mtu na shoga yake pale wanapiga story, wanacheka kwa nguvu kinoma. Punde kidogo mama anaingia hapa, anarudi kutoka kwenye harusi aliyokuwa ameenda asubuhi. Juliet akaenda akampokea mama yao kwa sababu yeye alikuwa bado hata hajaonana naye. Basi akamsalimia mama mtu pale, alafu mama mtu akamgeukia Alexandra hapa, akaanza kumwambia, mimi nimekusikia unacheka kwa nguvu, kwa hiyo sasa hivi umepona. Bidada pale akaanza kujiumauma tu, hana cha kuongea. Alimdanganya mama yake anaumwa, kumbe hakutaka tu kwenda kwenye ile harusi. Mama mtu akamgombeza kinoma pale binti yake na akamgeukia Juliet akamwambia, nimekutana na marafiki karibu wote marafiki zake huyu wamekuja pale na watoto wao wawili, mmoja, watatu, lakini yeye hana hata mtoto mmoja na hataki kuolewa, na kila nikimwambia habari hizi ananichenga chenga tu. Ongea na rafiki yako huyu, mwambie umri unaenda aolewe. Bidada Alexandra alivyoona hii mada imeanza tena, ikabidi anyanyuke zake, huyo akaondoka. Mama mtu akamwambia Juliet, umemwona rafiki yako haniheshimu, naongea naye alafu anaondoka. Ongea naye rafiki yako, nataka aolewe anipe wajukuu mimi, umri unaenda. Alafu mama mtu huyo akaondoka zake. Juliet akabaki pale hana la kufanya, atafanyaje sasa? Haya, kesho yake asubuhi hii hapa mwamba Owen amekuja kumchukua bidada waende zao out. Amefika, mama akamkaribisha na akawa anamuomba akae kwenye kiti amsubiri Alexandra. Jamaa akashukuru na akawa anaongeongea tu pale na mama. Punde kidogo Alexandra akatokea bana. Alipofika hapa akaanza kumtambulisha, akamwambia mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Owen. Owen, huyu ni mama yangu mzazi. Basi mama mtu akafurahia ujio wa Owen pale nyumbani. Alexandra akamwaga mamake ili waondoke. Wakati wanaondoka hivi, mama mtu akamwalika Owen akamwambia, naomba nikualike baba kesho chakula cha jioni. Owen hakuwa na namna, ikabidi akubali bana. Hawa wawili wakaondoka. Haya bwana, wala hawakwenda sehemu tofauti isipokuwa ni studio kwa mtu mzima Owen. Hawa hapa wamefika pale, maongezi yakawa mengi kinoma, kila mtu akawa anataka kumfahamu mwenzake kiundani zaidi. Basi wamepiga stori za hapa na pale, mwisho wa siku Owen akavunja mwiko bana, ikabidi amtamkie bidada kwamba anampenda na amekuwa akimfurahia tangu amemwona siku ya kwanza. Bidada naye akaeleza hisia zake kwamba amekuwa akisubiri hii siku kwa hamu kinoma, alikuwa anatamani amtamkie haya maneno tangu Zamani, lakini alikuwa anaona kama amechelewa tu. Sasa leo bidada ametamkiwa, amefurahi kinoma, na kilichofuata ndo hicho kisi kama zote. Kesho yake hii hapa bana, jamaa yetu Owen ameitika wito wa mama, wako hapa mezani wanapata chakula cha usiku. Umeona eh? Bi mkubwa alimuita Owen hapa si kwa lengo tu la kumwalika kuja kula chakula, lakini alikuwa anataka amuulize tu aweze kumfahamu vizuri Owen. Jamaa akaelezea background ya maisha yake pale, bi mkubwa akaelewa na akafurahishwa sana na kijana Owen. Basi muda wa kuondoka ukafika, Owen akaaga akaondoka zake. Zilipita siku kadhaa hivi. Leo Owen kampigia simu Alexandra na kumdanganya akamwambia kwamba yuko nyumbani anaumwa vibaya mno. Kumbe jamaa ameandaa engagement maalum. Bidada kaja mbio hapa na pressure kinoma. Owen vipi, unaumwa nini? Kumbe tu aliamua kumchezea mchezo hivi, engagement fulani hivi tamu. Jamaa ameamua kumuoa mazima kabisa, na leo amemwalika rafiki yake Chris pamoja na Juliet hapa. Amekuja kumfanyia surprise ya kumvisha pete ya uchumba rasmi kwa ajili ya kuja kumuoa siku za baadaye. Umeona eh? Noma sana. Kutoka kwenye kumfokea uteja wa kupiga picha mpaka kwenda kwenye uchumba na hatimaye wataweza kuoana. E bana, mpaka hapo sisi hatuna la ziada. Tukutane tena kwenye simulizi zingine. Mimi ndo yule the best movie recapper Puzzle Dice.